Hongereni, tumemaliza Idi kwa salama na amani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, wengine hatulali, tunaota shirika la nyumba. Fanya hii taasisi ni ya kwako. Ukiwa mzalendo, taasisi hakikisha au huduma unayoitoa lazima iweze kuwa, hakikisha inakamilika. You need to be creative kila siku. Fanya hii taasisi ni ya kwako mwenyewe binafsi, sio ya mtu mwingine. Kama ukiifanya hii ni biashara yako wewe mwenyewe binafsi, you will never want it to lose. Kila siku utahitaji kutoa, kufanya profit, kwa sababu ndio maisha yako. Lakini ukifanya kama business as usual, unaondoka unakuja, hakutokuwa na impact yoyote. There is no positive outcome ambayo itakuja kwenye utekelezaji wa taasisi. Mimi nitakupeni, alafu as a team, mimi nitakupeni mfano. Msale, chukua hizi penseli. Chukua hizo penseli. Tengeneza cycle kidogo. Tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii na kwa pamoja. Haya. Sale, chukua sehemu moja yote, ondoa penseli moja. Jamani, maana yake kuna nini? Kuna pengo. Wakati tulikuwa tumeshikamana, kulikuwa hakuna pengo. Kila siku nakwambia ni create iron dome. Hiyo penseli moja uliyochukua, subiri hizi ziache zote. Hiyo penseli moja uliyochukua ikate. Na aliyetoka mmoja ana uwezo wa kukatika. Zikusanye zote sasa. Zikusanye zote sasa. It's something ambacho tunatakiwa sisi wenyewe kila wakati tufikirie, tuwaze. Kwa umoja wetu ndio tuna uwezo wa kufanikiwa. Sale, wewe una nguvu, nimekuchagua kwa sababu una nguvu nyingi. Zikate hizo penseli kwa pamoja. Hazikatiki, yes? Basi nenda kakae. What we've learned hapa. Tumejifunza nini hapa? Umoja ni nguvu.